Lazima vitu vyako vitatoka mtoni. Lakini ukiwa mjuaji wa kiroho utabakia na mpini, shoka liko kwenye maji. Mambo ya kiroho hayataki ujuaji, yanamtaka Mungu mwenyewe ahusike. Beskitika ya makaya sakatama berebezekataka ya makataba. Kuna kitu chako kiko mtoni. Mchana wa leo, chini ya upako wa Roho Mtakatifu, ninakiita kwa jina la Yesu.
Yes.
Ninakiita kwa jina la Yesu. Ninakiita kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kiko mtoni, askeyebeketama makorabakatama kayabaka, vitu vyote ambavyo viko mtoni mchana wa leo, ninaviita kwa jina la Yesu. Ninaviita kwa jina la Yesu. Ninaviita kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninaviita kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Afya yako iko mtoni, naita kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Naita kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kibali chako kiko mtoni, ninakiita kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Itoke.
Nyota yako iko mtoni, ninaita kwa jina la Yesu.
Iko mtoni. Kwa jina la Yesu.
Ninaita kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Rasete makaya baku meskuta makaya sakatama rabasete ramakataraba. Zaburi 31 mstari wa kwanza nasema, Zaburi 31 mstari wa kwanza, nimekukimbilia we Bwana, nisiaibike milele, kwa haki yako uniponye. Bwana asifiwe. Kuto kumkimbilia Bwana ni kuruhusu aibu. Mtunga Zaburi anasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kukataa kumkimbilia Bwana ni kukubali aibu yako iweze kukaa kwenye maisha yako yote. Lakini ukimkimbilia Bwana, aibu inaondolewa. Maadamu umeingia mlima wa moto, wewe umemkimbilia Bwana, umemkimbilia Bwana, wewe hautaaibika, hautaaibishwa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Joshua sura ya 5 mstari wake wa 9. Biblia inasema, Bwana akamwambia Joshua, siku hii ya leo nimeiviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa hiyo jina la mahali pale pakaitwa Gilgal hata leo. Bwana asifiwe sana. Bwana akamwambia Joshua, na mimi leo Bwana amenipaka mafuta nikwambie, aibu yako imeviringishwa. Aibu yako ya aina yoyote imeviringishwa. Askoshakabakatema ribasakatabakorima imeviringishwa, imeondolewa, imeharibiwa. Hautaaibika tena baada ya ibada ya leo. Oserema katayabakano besete makayaba. Baada ya ibada ya leo, aibu imeondolewa, aibu imeviringishwa. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, na siku hiyo wanawake 7 watashika mtu mume mmoja akisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Bwana asifiwe sana. Wanawake wakawa tayari, tutanunua suti zetu wenyewe, tutanunua bazee zetu wenyewe, tutanunua vyakula vyetu wenyewe, tutanunua mchele kwa majina yetu, tutanunua sukari kwa majina yetu. Tunaomba tu tuitwe kwa jina lako, utuondolee aibu hii. Bwana asifiwe sana. Kumbe kutokuolewa ni aibu. Wakakubali kwamba Tuitwe tu mke wa John, mke wa Damas, mke wa fulani, lakini kwa habari ya mahitaji achana nayo. Lengo letu sisi utuondolee aibu yetu. Hiyo ni hali mbaya, lakini mchana wa leo chini ya upako wa Roho Mtakatifu haitakuwa hivyo kwako kwa jina la Yesu. Haitakuwa hivyo kwako kwa jina la Yesu. Pokea haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Wewe si miongoni mwa watakaoaibishwa. Wewe sio miongoni mwa watakaosema watu saba tuitwe kwa jina la mtu fulani, ili mradi nikipita Kariakoo niambiwe mke wa fulani, ili mradi tu nikipita Manzese niambiwe mke wa fulani. Hiyo aibu hiyo, hiyo aibu hiyo, baskoshe kata ya makoribi kata makayaba. Bwana amenituma niondoe kwako mchana wa leo kwa jina la Yesu. Haitakuwapo tena mbele yako katika jina la Yesu. Pokea hiyo kwa jina la Yesu.